Yaani nimezunguka. Si nimeenda nikagonga kule huko nakaa mara ya kwanza. Kumbe mwenzangu umehama.
Yaani nimehama ghafla ghafla. Nimemwambia tu mwenye nyumba nibadilishie chumba maana kumbukumbu za kule zilikuwa zinanitesa. Nikiangalia hivi namuona, nikigeuka huku namuona, mara namuota. Nasema ah, nateseka mno, ndo nikahamia. Karibu.
Asante, kikubwa nimefika, majirani wamenisaidia, wamenielekeza. Vipi? Sasa hivi unajisikiaje?
Kama unavyoniona, yani siko sawa. Hali inazidi tu kuwa mbaya, najisikia vibaya, tumbo linauma, kichwa kinauma, kizunguzungu.
Kashombe shombe kashaanza kukusumbua.
Ah, ona sasa mambo yake. Shombe shombe gani? Umeanza kuniuza.
Kashike.
Bwana, ah, hebu niache.
Nakutania. Kwani wewe hutaki kashombe shombe?
Eh, hebu niache. Hamna shombe shombe wala nini. Endelea kujipa moyo.
Haya, kama nilivyokuambia nimeenda nimepitia kile kipimo dukani.
Hadi kipimo.
Hichi hapa. Nenda kapime tujue je ni hako kashombe shombe au ni ugonjwa mwingine.
Eh, ila umejua kuyakuza. Unavyoshadadia ya mambo. Yaani hamna shombe shombe wala nini. Mimi raha za dunia zote hizi nitaziacha kweli? Hapana. Hamna mimba hapa. Ah, bwana.
Hebu inuka bwana, nenda kapime kwanza tukaone kashombe shombe kama ni kenyewe kweli au.
Yaani wewe.
Hebu kwanza tusikie kama kanacheza.
Hebu niache bana. Shombe shombe sasa hivi wapi?
Jamani.
Mimi raha za dunia zinanihitaji. Ah.
Nakutania bwana, shoga yangu.
Ah. Mimi sina mimba. Ah, mimi sina mimba.
Haya, wejisemesha eti hauna mimba. Sasa ndio ukapime ujue kweli kama je hauna au unayo. Au kama ni ugonjwa mwingine.
Raha za dunia na yaani upo serious kabisa ila wewe. Hebu nishike kidogo sasa.
Nakusubiria. Nakupa dakika 5.
Hamna shombe shombe wala nini.
Sawa.
Hello Dr. Fina, mambo vipi? Mbona naona kama unawaza badala ya kuconcentrate na vipimo, unawaza nini? Siamini malaria inaweza ikakufanya ndio utabasamu kiasi hiki. Nini unawaza?
Niko na furaha zangu, niko na furaha na furahi because niko in love na somebody else ambaye ananifanya nakuwa happy, ndio maana naona niko na furaha.
Upo kwenye mahusiano. Sasa kuwa kwenye mahusiano na kazi vina uhusiano gani? Kumbuka hapo unafanya vipimo vya mgonjwa, sio upimi vipimo vya mahusiano wala mapenzi.
Kwa hiyo Dr. Kainje, hivi huwa mna nini? Mnapenda kuniona hapa lab kila siku niko na frustration, niko nahangaika na mapenzi, nalia, mnanifariji kinafiki, si ndio? Binadamu mna nini? Sikia, naomba uniache this time, sitaki tena kulialia.
No, mbona ukumbusha tu kuzingatia maadili ya kazi jinsi yanavyotuhitaji tufanye. Nipo ofisini nasubiria vipimo kwa muda mrefu sana. Na ukiangalia muda umeenda, wagonjwa wanatusubiria. Niharakishie vipimo hayo, mambo ya mahusiano yako utaniambia tukiwa tunatoka kazini. Na huyo mtu sasa awe ni mtu wa maana, sio unajidai uko kwenye mahusiano na mtu ambaye hana uwezo wa kutoa out na wafanyakazi wenzako. Okay?
Hivi dokta, aliyekuambia kwamba mimi niko in love na kitega uchumi ni nani? Listen, kama ukiendelea hivyo hivyo, huyo mtu hutomsikia na wala hutomuona, sawa? Naomba tu uniache na hizi furaha zangu. Awe na pesa asiwe na pesa, ni wa kwangu. Naomba uniache.
Anyway, sio kitu ambacho nimekijia hapa. Nimejia vipimo, niharakishie vipimo, nipo ofisini, wagonjwa wanasubiria, okay?
Pengine naye alikuwa anaitaka hii nafasi ndio maana anahangaika hangaika. Anyway, sio shida zangu. Yaani sasa hivi niko happy na mapenzi yangu, naomba tu aniache.
Tamaa zimeniponza jamani. Nafanyaje Mungu wangu nisaidie.
Vipi tena shoga yangu? Vipi, umezidiwa sana? Mbona unakunywa dawa sasa hivi? Unajisikiaje? Vipi shoga yangu, mbona kimya? Si unipe majibu. Nje kwanza ukae. Jamani, hongera rafiki yangu. Njoo kwanza shoga yangu.
Niache bwana, niache.
Jamani, shoga yangu. Kama nakaona kashombeshombe jamani, hongera jamani. Kashombeshombe baby kanakuja jamani. Hey, jamani hongera Pamela.
Uniache bwana, mimi siwezi kulea mimba ambayo haina baba mimi. Mtoto aniulize kila siku baba, mama, baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Siwezi. Yaani mtoto nimempata kwa umalaya, kutafuta hela.
Asa Pamela, yani ujauzito ndio wewe ushapata. Sasa utampeleka wapi? Alafu hii mimba itakuwa ya ngapi unatoa?
Ya 22 bwana, kwani inakuhusu?
Sasa nisikilize, usitoe bwana. Yaani mimba ya 22 ukitoa na hii, si mimba zote mwisho utakuwa unabeba mimba unatoa. Nisikilize kwanza, yani huyu mtoto kwanza, wewe sasa hivi una dola za kutosha, yani utamlea huyu mtoto, yani atakuwa vizuri sana. Kwanza sasa hivi naanza kuitwa mama mdogo na kashombeshombe.
Kwanza tayari
Huenda kawa daktari atutibu maradhi, huenda kawa raisi aitawale Tanzania, huenda kawa rubani, tupande ndege bure. Jamani, shoga yangu.
Yaani kwenye hii dunia hamna maisha kunielewa. Hamna maisha kunielewa mimi. Yaani ukiachana na mama yangu na baba yangu, hamna maisha kunielewa. Hadi kaka yangu wa danka hajawahi kunielewa.
Pamela.
Na pia nini?
Sasa Pamela, nikuelewe nini? Mtoto ndo huyo ushapata, cha kufanya tu hapa tuanze tu maandalizi ya kumpokea, tumlee akuwe vizuri. Hamna kingine.
Kwanza tayari. Siwezi kulea mimba ambayo haina baba mimi. Nishamaliza kila kitu.
Yaani unamaanisha nini kusema sijui ushamaliza?
Nimetoa.
Hey, Pamela umemtoa huyu mtoto?
Nifanyeje?
Yaani Pamela, kumbe wewe ni shetani eh? Yaani hiki kiumbe kimekosea nini hapa? Kimekosea nini hapa duniani? Yaani unamtoa huyu mtoto Pamela, yani unalana wewe, una dhambi binti wewe. Kumbe ndio upo hivyo. Yaani kumbe wewe hauna akili. Yaani Pamela, yaani nakuchukia ujue. Yaani mimi nimekuwa mtu wako kusikiliza tu, sijui nina shida, sijui nakuja na kusikiliza. Afu wewe unafanya tu mambo ya kipuuzi. Hivi wewe ushawahi kunisaidia kama mimi ninavyokusaidiaga wewe? Yaani mimi najitoa kila kitu, afu kumbe wewe kichwa chenyewe bogus. Hebu muone kwanza. Yaani nakuchukia Pamela, sikupendi. Yaani hichi kitendo ulichokifanya hapa. Yaani usirudie tena kuniita mimi rafiki yako. Yaani umenikaa sana, hebu niache kwanza usinishike. Shetani mkubwa wewe.
Hamna maisha kunielewa.
Hey. Yaani hiki kitendo ulichokifanya mbele yangu umenikera sana. Yaani sikupendi na kuchukia eti Pamela. Yaani niache kwanza na usinishike.
Tasha, usiniache mwenyewe. Tasha, Tasha, Tasha uko wapi? Kaka Cleo, kaka